الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أسأل أن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، وأن لا يدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ونسأله جل جلاله وتقدست أسماؤه أن يبلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية، وأن يعنا فيه على الصيام والقيام، وأن يجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، وممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، ويغفر لنا ولوالدينا والحاضرين والمشاهدين والسامعين، وأن يتوفنا وهو راض عنا جل جلاله وتقدست أسماؤه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naamini vipi tunampokea mwezi wa Ramadhani, watu wengi wa anwani moja, washekhe wengi, waduati wengi wameongea masala hii, lakini nataka dakika 5 nikumbushe kitu moja tu, alafu kama kawaida yangu nafungua mlango wa swali. Katika swali hapa tutapata, hata mtu kama anaongea nje ya mada haina shida, lakini napenda iwe ndani ya mada ile muhadhara aende pamoja lengo ambaye watu wamejiandaa muhadhara hii kwa ajili ya Ramadhani, asitoke katika nje ya mada kama itawezekana, isipokuwa kama mtu ana masala dharura ataongea nje ya mada haina shida. Kwanza ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu katika Qur'an anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ulama huna yaqulun Allah jamaa fi hadhihi al-aya ثلاثة أشياء: الإيمان والصيام والتقوى. بدأ بالإيمان، ثم ذكر في وسط الآية الصيام، ثم ختم بالآية التقوى. ما سر اجتماع هذه الثلاثة في آية واحدة؟ Ulama wanasema kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusanya katika aya hii ya ayyuhalladhina amanu, eti watu wameamini Mola wao, funga kwenu ni lazima au wajib kama mtu anaweza naye. Kisha Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala amehitimisha aya kwa ile nyinyi uwe watu wa cha Mungu. Sasa aya imetajwa imani, somu na mcha Mungu. Hikma gani hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu tatu hii inakusanya katika aya moja ambayo aya inahusika mambo ya saumu? Amanu, siyam, tattaqun. Wanasema ulama hii kitu tatu Allah amekusanya, imani, mcha Mungu na imani, somo, mcha Mungu, ina connection moja kwa moja, ina mahusiano moja kwa moja na mambo siri. Hii kitu tatu wote ni siri baina Allah na mja wake. Tuseme al-iman, nani katika mmoja wetu leo atajua huyu ana imani zaidi kuliko mimi? Imani huwa hatuwezi kujua, Lakini imani inapungua kwa taa, inazidi sio kwa taa, inapungua kwa maasi. Yazidu bitaa wa yanqusu bil maasiya. Na aya mbalimbali Qur'ani imeweka wazi, watu wengine Allah anamzidisha imani. Wanasema imani mahala pake ni moyo. Maana wakati wa Arabu wa Badui al-Arab, sio Waarabu, Badawi wakati wamesilimu hapo hapo wamesema sisi tumeamini. Allah anamwambia Subhanahu wa Ta'ala, semeni sisi nyinyi, useme nyinyi umeamini, semeni sisi tumesilimu. Imani ni hatua ya pili ambayo ina connection, ina mahusiano moja kwa moja na moyo. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Lini watasema mu'min? Wala ma yadkhul al-imanu fi qulubikum, mpaka imani yaingie vizuri sawa sawa moyoni, inaitwa hapa ni imani. Na Allah katika Qur'ani aya nyingine anasema wahabbaba ilaykum al-imana wazayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Mahalu shahid aya Allah anasema Allah yeye amekujalieni nyinyi upende imani, na imani sehemu yake ni moyoni. Sasa imani inahusiana na moyo, na funga vile vile inahusiana ni moyo. Hata mke wako hawezi kujua kama wewe umefunga au hujafunga. Inawezekana unaingia sehemu peke yako jikoni, yeye haipo sehemu yote, unakula msosi alafu unasema mimi nimefunga, alafu unasema sio mkali kama wewe umekula. Sasa ibada ambayo ni siri baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu imana kabla mcha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi qudsi anasema kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Amali yote binadamu anafanya ni yake yeye, na mimi tampa au tamlipa malipo, isipokuwa funga. Yani funga special kwa hata sala haji ya Allah, lakini hii special maana yake siri baina wewe na Mola wako. Wa ana ajzi bihi yad'u ta'ama wa sharaba wa shahwatahu min ajli, anaacha chakula yake na hanywi cha Ramadhani na hafanyi tena ndoa na mke wake cha Ramadhani kwa ajili ya mimi. Mcha Mungu inahusiana na moyo vile vile. Mtume wakati ameulizwa mcha Mungu asema taqwa hahuna, taqwa hahuna. Sasa hii siri wanasema ulama, Allah amekusanya imani na saumu na mcha Mungu katika aya moja. Hikma yake hii kitu tatu ina mahusiano moja kwa moja na moyo, kwa siri baina mja na Mola wake. Ramadhani ni mgeni kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataka tumkaribishe. Ramadhani itakuwa A au B, hakuna C. Imma shahidun laka au alayka, imma itakuwa watakushuhudia wewe umemfunga vizuri, utumia ibada vizuri, au anakushtaki mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa dhidi yako mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wanasema somo nakaribia, baba somo nimekimbia au umeondoka. Somo umeondoka sawa, lakini kila mwaka ipo. Mimi na wewe tu hatujui tafika au hatufiki, hatujui mwaka hii kama tumefunga mwakani tutafunga, hatujui. Sasa wewe ni mgeni kwa kufunga, takiwa mtu atumie fursa hii kufunga somo kama ameamrisha Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ile kuwa mukaddimu yangu ya leo, nafungua mlango wa swali, na naomba kama kaida yangu mtu asiulize swali ya ugomvi na swali ya siasa. Mimi sio mtu wa siasa. Waarabu wanasema man takallama bighairi fanni ata bil ajaib, mtu yeyote ataongea fani sio fani yake, kweli ataleta ajabu kubwa mno. Sasa mimi usinijali niongee kitu ajabu ambayo sitaki kuingia fani sio fani. Alafu nyumba ya Allah Taala Usilete mambo siasa, mambo ya kugawa watu. Mlango wa swali uko wazi. Tunaanza kulia kama kawaida yetu, kuja katikati, kushoto. Naam. Kila mmoja aulize swali moja tu. Naam. Abdurrahim, naam, tafadhali. Naam.
Mimi nauliza mfano mtu katika mchana wa Ramadhani ameamka amefunga, kisha ilipokuwa mchana akaazimia kabisa kufungua, moyoni mwake akaazimia kufungua, labda yupo njiani akasema nikifika nyumbani nafungulia, yani moyo wake kabisa amekusudia hivyo, kisha baada ya kufika hajafungulia mpaka ikafika muda wa kufuturu. Je, saumu ya mtu itakuwa bado iko sahihi ama imebatilika?
Alhamdulillah. Mtu kama ameweka nia tena yeye atafungua somo bila sababu, sio? Bila sababu au na sababu amechoka kidogo, lakini amekuja nyumbani baadaye anaona kama bado na nguvu, aendelee na somo. Katika dini yetu, dini ya rahma, dini ya kuweka mambo ni nyepesi, sio dini ngumu. Allah Subhanahu wa ta'ala katika hadithi qudsi anasema, idha hamma abdi bisayyi'atin fala tuktabu alayhi illa idha fa'alaha fa in fa'alaha kutibat lahu sayyi'ah. Mja wangu kama ameweka nia kufanya kitu dhambi, Mungu katika hadithi qudsi anasema hatuandiki baka afanye, na kama atafanya tutaandika dhambi moja. Wa in hamma abdi bihasana, mja wangu Allah asema ameweka nia ya kufanya kitu wema, hajafanya, tuktubu lahu hasana, utaandikiwa ni kafanya hasana moja. Fa in faalaha kutibat lahu ashra. Sasa kama mtu ameweka nia afungue somo na hajala, nia tu, hajafuatilia vitendo, baadaye ametaraja, amerekebisha somo yake ni sahihi, haina shida, omba Mungu msamaha tu, lakini somo yake sahihi mpaka afanye vitendo. Maana kufungua somo bila sababu ni dhambi. Sasa jawabu umeeleweka, sio? Naam.
Shekhe, mimi nina swali. Ikiwa nimechukua sadaka kwa mke wangu,
Sio sadaka kwa mke wako.
baada ya kula daku ile
Mchukua sadaka maana yake kusudi nini? Fanya ndoa.
tendo la ndoa, nimefanya tendo la ndoa na mke wangu, sasa nikachelewa kuamka, nimeamka saa 1 asubuhi, maana Ramadhani ishaingia tayari.
Naam.
Shekhe, inakuwaje na mimi bado na janaba, nafanyaje shekhe?
Asante. Alhamdulillah. Yule kijana amekumbusha siku moja zamani Radio Imani, TV Imani, mtu akauliza, Shekhe, katika Ramadhani kwa mimi katika Ramadhani nipo katika ibada, alafu ameadhiniwa adhana ya alfajr, nifanye nini? Mimi namwambia endelea na ibada yako, toa salamu baadaye. Kumbe ibada na kusudia ni tena ndoa. Na hapo leo kanipa kitu kingine ajabu, asema nimechukua sadaka kwa mke wangu. Nafikiri kachukua sadaka kabisa, kumbe kafanya tendo ndoa. Vijana tumia lugha hapa tunaelewa lugha ya kijiweni, usilete kwetu hatujui. Kifupi, Muislamu yote ameweka nia kufunga somo, kisha amekutana na mke wake kimwili usiku kabla alfajiri hajaingia, alfajiri ya pili hajaingia, adhana ya pili ambayo muadhin anasema salatu khairun minan nawm. Watu wengine naona wanachanganya, wanatoa salatu khairun minan nawm adhana ya kwanza, iko sawa. Salatu khairun minan nawm takiwa adhana ya pili ambayo muda ishaingia. Sasa hivi ni saa 11 na robo muda hivi. Kama mtu amfanya tendo ndoa usiku wa Ramadhani, lakini imemkuta alfajr, hali yeye hajaoga janaba, somo yake ni sahihi, takiwa aoge asali alfajr. Abu Hurairah radhiallahu anhu ilikuwa anatoa fatwa Katika mji wa Madina, anasema mtu yeyote imemkuta alfajiri hali yeye ana janaba, huyo mtu siku ile asifunge, alipe. Amesikia mama Aisha na Ummu Salama wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemwita Abu Huraira, wamesikia kutoka Mtume lini? Asema mimi nimesikia kwa Al-Abbas anasema hivi. Ummu Salama na Aisha radhiallahu anhuma wamesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wake zake hao alikuwa inamkuta alfajiri hala yeye ana janaba, siku ile anaoga na anasali alfajiri na anafunga. Sasa hamna shida, madama tendo ndoa ametokea usiku kabla alfajiri, unaoga na sali alfajiri, somo yako ni sahihi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Shekhe, naomba kuuliza kwa mtu ambaye aliyefunga somo ya Ramadhani alafu ikawa yeye kuongopa kwake haepukani nako, yaani amefunga lakini bado anasema uongo na hata matendo yake ni ya uongo. Je, funga yake uongo, kadhibu, yakdhibu, yani amaluhu wa aqwaluhu yakdhibu, ipi hukumu ya mtu huyu?
Uongo kad yakdhib.
Funga yake inasihi au haisihi? Shukran.
Alhamdulillah. Kwanza ni uongo, mtu kusema Muislamu uongo ni dhambi kubwa sana, katika dhambi kubwa sana ipo, na Allah amemlaani watu wanasema uongo au wengine wanasema urongo. Allah anasema fala'natullahi 'ala al-kadhibin, Allah amemlaani watu ambaye wanasema uongo. Aya nyingine Mungu anasema inma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minun, wa hakika wanatengeneza uongo ni ambayo watu hawana imani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema iyyakum wal-kadhib, Muislamu kaeni mbali na uongo, fa inal kadhiba yahdi ila al-fujur wa inal fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhiba wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Tunasema Muislamu kaeni mbali na tahadhari Muislamu, Mtume anasema na uongo, na uongo inakupelekea al-fujur, njia uovu, na njia uovu inakupelekea motoni, waliyadhu billah. Na mtu anaendelea kusema uongo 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 mpaka itandike kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni huyu ni muongo kabisa. Uongo ni haramu, ni dhambi. Sasa mtu kama amekamilisha sharti wa somo, Muislamu ana akili balighi, Muislamu balighi ana akili, hayuko katika safari, kama mwanamke tahara anayo, hii ni tayari somo kwake ni lazima. Alislamu walbulugh walaql walqudra, mtu ana uwezo, na an yakuna muqim. Alqudra maana yake sio mgonjwa, wa an yakuna salim min alilal allati muni'at min ajlihi as-sawm. Kama mwanamke hana siku zake, hayuko nifasi, hii somo kwake wajibu, madama sharti ya somo kwake imekamilika, na ishaweka nia kabla alfajri, na hajala hajanywa hajafanya tendo mchana Ramadhani, somo yake ni sahihi. Kwa sharti somo, sharti yake amekamilisha, somo yake ni sahihi. Sasa kafanya uongo, kamghushi watu katika biashara, kafatinisha watu, katoa matusi hali yeye amefunga, hii haiharibu somo moja kwa moja, lakini inajuruhi somo, inaomba dosari, na huenda kama itazidi, baadhi ya ulama wanasema hana somo kama imezidi. Lakini mtu mmoja mara moja kafanya uongo kafanya hivi, somo yake haiwezi kuharibika, lakini kama atazidisha somo yake itakuwa itaharibika. Lakini mara moja mtu kusema uongo akafanya ghishi, somo yake ni sahihi, lakini amejeruhi, amepata jeraha somo, mwanae anashamba mashaka somo yake. Imethibiti hadithi Qudsi, Mungu anasema man lam yada' qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Anasema Allah Subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad kanukulu kutoka Allah Subhanahu wa ta'ala, yeyote hamaachi qawla zur. Qawla zur ulama wanasema huwa min al-izwirari. Izwirar maana Kiarabu kitu umepinda, kama mtu hajaacha maneno ya kupinda. Hata Allah katika wakati anataja Ashabul Kahf, wakati jua inaingia, wakati wao umelala, tazawaru an kahfihim, sio inazunguka sehemu yuko wao, mara anakuja hii, mara anakuja hii. Tazawar maana na tamili. Yoyote haachi maneno umepinda, mada kaula zur wala amala bihi, na vitendo ya kupinda, yanafanya ghushi, haongei lakini vitendo ya kupinda. Waljahla, anatukana watu, anavuka mipaka wa watu, hali amefunga. Falaysa lillahi haja fi yadaa ta'ama wa sharaba. Huyu somo hii, mtu ambaye anafanya hivi vitendo yake uongo, mashtumu watu, vitendo mbaya, kila kitu anafanya ambaye haramu, hali yeye amefunga. Allah somo yake huyu hana haja naye, bora tu ale tu. Lengo ya somo sio hii tu, lengo yake umcha Mungu, usikishe dhikri, fanye wema. Sasa kifupi, mtu kama sema uongo au anafanya anatoa matusi na Ramadhani hali yeye imefunga, kama atakithirisha mpaka thawabu somo inapungua, mpaka atakuwa hana kitu. Lakini mujarrad kafanya uongo mara moja mara mbili, somo yake ipo na lakini amejeruhi somo. Inafanana na Sheikh Nuruddin hii kauli ya Mtume sallam, na watu wengi hao wanafanya hii, Mungu watu amsamehe. Wakati khatib inapanda mimbari, watu wanaingia, wengine wanasalimiana hapa, khatib ananguruma au anaongea, hiyo sio sahihi. Mtume anasema yeyote wakati khatibu na khatibu anachezea na hasa vijiwe, au kaambia ndugu yako wewe nyamaza, faqad lagha, ameingia katika laghu, waman lagha fala jum'ata lah. Kiingia mtu yote lagha, ukaingia dhambi, kafanya kosa, hana jum'a. Sio maana yake atasali dhuhur, yani thawabu ya jum'a kwake inapungua. Sasa mtu kama sema uongo, thawabu ya somo inapungua, kama amekithirisha inapungua. Kama yani kila yeye anasema uongo wakati amefunga zaidi mara 30 kwa siku, hana thawabu hiyo. Lakini mara moja mara mbili somo yake yupo, lakini thawabu inapungua. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam.
Naam, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuna jumla ya makumi matatu. Kuna kumi la kwanza watu wanaitakidi kuwa ni kumi la rahma, kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni kumi la tauba. Vipi kauli hizi ambazo watu wanazizungumza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Alhamdulillah. Jawabu kwanza, hadithi hii ipo. Mtume sallam, hadithi hii ipo katika vitabu ya hadithi, ipo. Ni hadithi ndefu sana. Tunasema amekuja kwenu mwezi wa Ramadhani, karibisheni, fanya hasana moja na thawabu kadha, mpaka mwisho anasema kumi ya mwanzo ni rehma, kumi ya pili ni maghfira, Allah anasamehe watu. Ya kumi ya kwanza Allah anahurumia watu, ya pili ni Allah Subhanahu wa ta'ala anamsamehe watu, kumi ya mwisho Allah anamwacha watu uhuru moto, waliyadhu billah. Ya hadithi ipo kwanza, kama wewe umesikia Imam Shaban ipo, lakini wataalamu wa hadithi, specialist wa hadithi, wataalamu ambayo wanajua hadithi nani kapokea nani kapokea, ambayo wataalamu wa hivi wanajua sanad alhadith, wanasema hadithi ni dhaifu, wanamdhoofisha kama Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam al-Dhahabi na wengine wengi wanasema hadithi ina matatizo.
Hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa bora mtu hadithi hii asitumie. Lakini kwa dhahiri ya pili, hadithi hii inaonekana ina mgongo, ina khalif, inagongana kabisa hadithi nyingine ambayo ni sahihi. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, yeyote amefunga somo Ramadhani imani, yani kumwamini Mungu, anatekeleza nguzo ya Waislamu, wa ihtisaban ay yahtasib al-ajra min Allah, na anategemea thawabu kutoka Mola wake, hataki binadamu amlipe kitu chochote, yeye anafunga kwa ajili ya Allah. Mtume kasemaje? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah atamsamehe dhambi yake ametangulia. Sasa dhambi yake imetangulia 10 katikati au mwanzo mpaka mwisho? Yote. Na kuja hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, Ramadhani kama itaingia itafunguliwa mlango wa pepo, itafungwa mlango wa moto, wa sufidat ash-shayatin, fi riwaya wa sulsilat ash-shayatin, fi riwaya wa zulzilat ash-shayatin, shetani wanafungwa. Sasa shetani kufungwa sio yote, shetani ambaye wakubwa kabisa, wengine wadogo dogo wapo, au wakubwa kabisa majenerali hao, majambazi hao wa shetani wanafungwa. Imekuja riwaya nyingine katika Sunan inasema wanafungwa marada. Marada maana yake shetani ambaye ile ambaye ni roho mbaya, ni hatari kabisa, wanafungwa. Maana naona watu katika Ramadhani maasi na yapungua na misikiti inajaa watu. Anajua misikiti 10 ya mwanzo watu wamejaa, lakini baadaye inapungua pungua. Vijana tugobe Mungu. Amejaza Ramadhani, amepamba msikiti mwanzo mpaka mwisho, endelea na ibada. Siku chache, ayyam maadudat, Mungu anasema chicho, siku chache tu. Sasa hadithi hii maarufu, katika hadithi Mtume kasema walillahi utaqa wadhālika fi kulli layla, na Allah anayo watu anamaacha uhuru moto, na hii kila siku. Riwaya nyingine imekuja Mtume anasema wakati mtu anafuturu, wakati mtu anafuturu hapa Allah maacha uhuru fi kulli laila. Lakini hadithi nyingine imeweka wazi wakati nafuturu, yani wakati adhana, Allah anaacha watu huru. Sasa hadithi hii inaweka wazi Allah anamaacha uhuru watu fi kulli laila, kila usiku wa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Na hii hadithi inakwambia 10 ya mwisho Allah anamaacha watu uhuru. Ya tatu ambaye hadithi pamoja na dosari lakini inagongana na aya, Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma zangu mimi au rahmati yangu mimi imeenea kila kitu. Sasa wewe unasema rahma iko siku maalum, ulama hadithi wanasema ni dhaifu. Sasa hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hadithi katika vitabu ipo na ulama wamedhoofisha. Angalia ulama hao rahmatullahi alayhim jinsi wamedhoofisha na ana shida gani hadithi, lakini hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Vipi shehe mtu anayefunga bila kufunga alafu aswali?
Bila huyu ndugu yangu anasema vipi mtu anafunga alafu hasali? Huyu ajabu, ibada nyepesi yeye hawezi, ibada nzito anaweza. Hii ajabu kabisa. Kwa mujibu wa kauli ulama, mtu ambaye hasali anaacha sala kwa maksudi ni kafiri. Kama tutatafsiri kauli ya ulama, huyu kafiri kabisa, somo yake haikubaliki. Na Mtume sallallahu anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Sisi tofauti baina sisi na Waislamu na ambao sio Waislamu ni sala. Mtu yote ameacha sala amekufuru. Sasa huyu mtu sio Muislamu, atafungaje? Si ajabu. Hii somo yake sio sahihi, sio sahihi. Maana yeye sala yenyewe hasali, hana sala ni maana yake una mawasiliano na Mungu, Si hana mahusiano na Mungu. Hii sala zake kama ilikuwa yeye hajui, mjinga au haelewi dini, sawa, atubu kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, asali. Kama anajua na anasikia mahadhara hii, basi yeye sio Muislamu, maana hasali. Imekuja hadithi Bukhari ya Muslim, Mtume ameulizwa, utatambua vipi umati wako baina umati ya watu siku Kiyama? Mtume anasema sehemu udhu inatoa mwanga, nuru. Sasa huyu hasali ni automatic, maana yake nini? Alikuwa achukua udhu, sio hivyo? Sasa Mtume hawezi kukutambua wewe uite Shabani au Abdul Qadir au Abdurrahim au Haruna au Hamza au nani au nani, hata hakujui. Anamtambua mtu wake sehemu ya ghurran muhajjalina min athari alwudu, sehemu ya wudhu inatoa nuru. Sasa wewe Mtume hakutambui, na alama Mtume kumtambua mtu wake ni sehemu ya sala, sio somo, ni nguzo ya pili katika Uislamu. Sasa huyu Mtume Mungu ampe hidayah, au huyu mtu ana shida ya akili, lakini wa daktari akili huyu, manake anafunga masaa 12 njaa, alafu ibada dakika 5 7 ameshinda. Ajabu. Mungu ampe hidayah. Naam. Naam. Baadaye wewe unafuata kijana, baada huyu unafuata wewe. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Swali langu mzee hapa ameninyima kidogo, nilikuwa linalingana na la shekhe hapa, lakini kuongezea, je, mtu ambaye amefunga lakini swala yake ndio mwezi wa Ramadhani, kabla Ramadhani au baada ya Ramadhani hamna swala, je, sasa saumu yake inakuwaje mtu huyo?
Alhamdulillah. Kwanza wewe kumwabudu Mungu, kuacha zina, kula riba, kufitinisha watu, kufanya shirki, dhambi yoyote Allah ameharamisha mwezi yote, sio kwa ajili ya Ramadhani. Lakini Ramadhani special kwa ajili ya Ramadhani, kama ni kila hasana Ramadhani Allah anakupa maradufu, mpaka mingine ulama wanasema haina hesabu, haina idadi maalum. Sasa ulama wanasema ni dhambi vile vile Ramadhani na unapata inazidi maradufu. Allah katika Qur'ani amesema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka ikukute yaqin. Yaqin maana yake hapa ni kifo. Kwa ushahidi aya nyingine wameuliza watu mko motoni, maslakum fi saqar, kitu gani imekusababisha nyinyi uingie katika moto ya saqar? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu miskin kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin, manake al-maut. Wasema sisi ilikuwa kwa nini malaika anamuuliza kitu gani mkuleteni mpaka uwe katika saqar? Kwa sisi tulikuwa hatusali, hatumbi yatima chakula watu maskini, na tulikuwa tunakadhibisha siku kiyama hakuna, mpaka imekuta sisi yaqin ambaye ni mauti. Sasa mtu atakiwa aendelee mpaka asali mpaka afe, au mpaka akili yake imepotea. Maana hii inaitwa manatu taklif, sababu Allah kwa lazima usali ufike baligh na akili yako iko timamu. Sasa kama mtu anafunga anasali Ramadhani, baada ya Ramadhani kutoka anaacha sala mpaka Ramadhani ajaye, huyu somo yake sio sahihi, sala zake sio sahihi. Maanake yeye anaabudu Ramadhani, haabudu Mungu. Laana Mungu yeye ni Mungu ya kila mwezi, Mungu ya Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jumada al-Awwal, Jumada al-Thani, Rajab, Shaaban. Mwezi wote hao ni Mungu ni yake yeye, sio tu Mola ya mwezi Ramadhani. Sasa huyu ameabudu Ramadhani, hajaabudu Mungu, huyu amekosea. Naam.
Shekhe, kuna swali hapa kupitia media,
Naam.
wanauliza kupitia Khidma TV. Kuna mama anauliza, mtoto wa kiume anaruhusiwa kuswalisha akiwa na umri wa miaka mingapi? Maana nina mtoto wa miaka 9, je, anaweza kuniswalisha?
Naam. Alhamdulillah. Jawabu naam, mtoto wa kiume anaweza kusalisha hata watu wazima. Hata msikitini hapa anaweza kusalisha kwa sharti maadamu huwa mumayyaz, yeye عنده tamyiz, Tamizi nini? Ana akili timamu na anajua sharti ya sala na kitu inaharibu sala, anajua Qur'ani, ilikuwa anaweza kusalisha. Umeelewa vizuri? Na kama yuko kijana miaka 9 lakini bado mapepe, haiko sawa na hajui sala, hajui shuruti ya sala, hajui sala haribu, yeye anaenda tu rakaa kwanza tu yeye anatoa salamu nenda zake anacheza. Sasa huyu hapana kusali nyuma yake. Lakini kama yuko anajua na yuko makini, anaweza kusalisha. Kwa hadithi ambayo katika Bukhari imethibiti, sahabi mmoja jina lake nimesahau, alikuwa anasalisha watu wake katika Bukhari. Na yeye alikuwa hafidh Qur'an au anajua Qur'ani, yani watu wanaishi kule kijiji ule hakuna mtu anamzidi yeye. Na yeye kahifadhi Qur'ani kwa watu wa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kwa ajili ya da'wa, kasoma dini kahifadhi. Huyu sahabi anasema anarukuu mara nyingine, kijana mdogo alikuwa na kanzu fupi mpaka inaonekana hapa sehemu ya magoti, kana magoti. Kina mama kule wanasema ghatu anna aurata imamikum, hebu funikeni wanaume nyinyi aura ya imamu yenu. Sio maana yuko uchi kabisa, lakini yuko juu. Yeye kijana mdogo, ilikuwa kanzu haitoshi, kila na rukuu nenda inaonekana mpaka magoti takriban. Mpaka anasema huyu sahabi, watu wameenda kununua, wamemletea wazee kanzu Umani. Anasema hivi riwaya, kanzu kutoka Umani, nimevaa nimefurahi sana, nimempenda sana ile kanzu. Ilikuwa anasalisha watu wakati anarukuu kusujudu ni kanzu fupi yake, au kanzu hiyo imechoka choka, ilikuwa ni fupi. Basi mpaka wakama anasema na huyu mficheni sehemu yake, aura yake, manake mleteni kanzu ambaye size yake, sio manake alikuwa uchi. Sio
Kana ismuhu Amr ibn Salama 7 sanawati.
Shekhe anamwambia, anasema inaitwa Amr ibn Salama. Sheikh Haruna ameangalia Google anasema ni miaka 7. Sawa, Amr bin Salama min kabila Bani Salama alikuwa. Sasa alikuwa miaka 7. Sasa kijana kama yuko hafidh Qur'ani hata vizuri sauti yake anajua kila kitu, ruhusa. Naam.
Sheikh, nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo kwa baadhi ya Waislamu ambao wanaamini ibada ya tarawehe jamaa msikitini ni bid'a.
Alhamdulillah. Huyu mtu anasema sala tarawih msikitini jamaa ni bid'a. Kwanza hii msimamo hii anayo ndugu zetu wa Shia, wanaamini hivi, wanaamini bid'a ya tarawih ni bid'a, na wanasema bid'a hii ameanzisha Umar, na wao wanamchukia Umar sana radhiallahu anhu. Lakini inaletea ajabu kwangu, tunasikia kama mtu wa Sunni ambaye anasema tarawih ni bid'a. Huyu anasema hivi ni msunni au Shia? Wapi kijana?
Jamaa msikitini
Huyu anasema jamaa msikitini, tarawih bid'a, ni Shia au Sunni?
ni baadhi ya Waislamu.
Hata Shia ni Waislamu kwa jumla, lakini mtu wa Sunni sunna au mtu wa Shia huyu? Kama ni msunni manake ni ajabu hii kitu. Almuhim, kifupi, Alimamu Ibn Hibban rahimahullah ta'ala katika kitabu Sahih Ibn Hibban ameweka inwani kabisa, na yeye amekufa 352 53, yani tangu umezikwa mpaka sasa hivi miaka 1100 au karne 11 takriban, yani kabla 1100 takriban, kabla kasema maneno hii, kaandika inwani kubatilisha maneno ya mtu kudai kusali tarawih msikitini jamaa hiyo sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahih Ibn Hibban, ingia YouTube au Google utaona Sahih Ibn Hibban, indika ile kitabu siyam au kitabu qiyam, utaona hivi dhikru dahdhi. Dahdh maana Kiswahili ni kusambaratisha au kubatilisha, Yoyote amedai yeye ambaye Mtume hajasali tarawehe msikitini. Na Imam al-Bukhari wa Muslim umetaja hadithi Aisha radhiallahu anha. Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ametoka msikitini kusalisha Ramadhani, misali nyuma yake watu wachache. Siku ya pili imekuja watu mizidi. Siku ya tatu msikiti imejaa. Siku ya nne watu wako nje. Siku kwanza, ya pili, ya tatu Mtume amesalisha. Siku ya nne watu msikiti imejaa. Watu manake wanafikishana habari. Mtume hajatokea sallallahu alaihi wasallam mpaka alfajiri, na watu wanasubiri. Bado Mtume kutokea, kamsalisha alfajr, kusema mbele ya watu aseme, ewe Waislamu, mimi nilikuwa najua nyinyi mmekuja hapa kabla alfajr, nilikuwa nyinyi idadi yenu wengi, si maana nimeghafilika, najua, lakini sijatokea kukusalisheni hii siku ya nne. Nimegoba mimi Allah atafaradhisha sala tarawih kwenu, itakuwa ni ngumu kutekeleza. Leo watu sala tano tuko, wengine wako ovyo. Je, tarawih kama fardhi si mtihani? Sasa wakati mtu anasali, ulikuwa watu wanasali makundi, wanasali msikiti, makundi upande, makundi wanakuja mapema, wanasali kule jamaa peke yao, yani kila watatu wanne wakati wao wanasali. Basi Mtume sallam baada ya kusalisha siku tatu hii hajatokea kabisa. Ni hadithi imetaja Imam al-Hakim na wengine, inaweka wazi. Mtume sallam anasema sahabi amekuja kusalisha sisi thuluthi ya mwanzo, maana saa tatu, saa mbili, mbili na nusu, tatu. Siku ya pili hajatokea. Siku ya pili imetokea nisfu layl, katikati ya usiku, saa 6 hivi. Siku ya tatu Mtume anasema amekuja ni thuluthi ya mwisho, ambayo sahabi anasema mpaka tumegoba sisi tutakosa alfalah. Alfalah anasema ni maana yake daku. Hata sisi wa Yemen, mimi tangu mdogo najua ni daku ni falah. Yuko lugha hii katika lugha ya Kiarabu. Mpaka tumegoba tutakosa daku. Sasa Mtume amesali siku tofauti, riwaya nyingine inaweka wazi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ipo, lakini Mtume hajaendeleza. Siku ya nne anagoba atamfaradhisha katika umma huu na atashinda kutekeleza. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah fi Sahih Muslim wakati anasharehesha hadithi anasema ajma'at al-umma au ajma'a al-ulama ala anna salat at-tarawih an tusalla fi al-masjid jamaa mustahabba. Ulama wa Waislamu wote wamekubaliana kusali watu sala tarawih msikitini ni inapendeza, mustahab, sio wajib, mustahab. Na Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah katika Fath al-Bari wakati anasherehesha hadithi hii, kwa nini wakati Mtume anasema nimegoba mimi itafaradhishwa kwenu utashinda kutekeleza, alikuwa anatoa aqwal ulama ihtimal. Kwa nini ihtimali? Kasema Ibn Battal, kasema Mtume sallam siku ya nne hajatokea kusalisha sahaba sala ya qiyamul layl, qiyam Ramadhani jamaa, laana Mtume Muhammad sallam yeye qiyamul layl kwake ilikuwa lazima fardhi, tofauti na umma wake. Kwa nini? Allah anamwambia wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na Allah katika aya nyingine anasema, wakati katika aya katika sura ambayo ameshuka Mtume sallam mwanzo wa dawa yake, Suratul Muzammil, qum al-layla illa qalila, simama sala ya usiku ili ikusaidie wewe katika dawa zako, unapambana na hawa makafiri. Qiyamul layl, simama kabisa. Sasa yeye kwake ni lazima kuhusu yeye dawa yake na shida, yani anapambana na hawa kafiri, lazima qiyamul layl, maana una connection na Mungu, Mungu akupe nguvu, akulinde sana ziada.
Sasa Mtume sallam hajaendeleza. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallam kaacha watu wanasali kama kawaida. Siku moja Mtume akampitia watu wanasali na imamu na wengine kabisa sehemu nyingine wanasali na imamu. Tunasema mbona wao wanasali hapa wako wachache? Wanasema hao hawajahifadhi Qur'ani, laysa indahum Qur'an, hawana Qur'ani nyingi, wanasali kwa kadri ya hifadhi yao au uwezo wao. Sema umefanya vizuri. Mtume sallam katika tarawih kusali jamaa imekuja katika kauli yake, vitendo yake, umefanywa mbele yake, kakiri. Kauli yake wapi? Mtume akasema salini tarawih. Kauli maarufu, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote amesimama usiku wa Ramadhani Allah atamsamehe dhambi yake ametangulia. Sio hivi? Hii kauli ya Mtume. Qiyamul layl imejulikana, lakini hii special. Alafu Mtume kafanya vitendo mwenyewe, yeye kasalisha siku tatu, na kitu imemzuia. Wahi ilikuwa inashuka, imewezekana itafardhisha umma hii, itakuwa ngumu kwao. Ya tatu ambayo Mtume kabida watu wanasali qiyamul layl, ilikuwa Ramadhani. Hadithi inasema kundi fulani nasema hao wanasali mapema kwa ajili wao ni hifadhi yao Qur'an ndogo, wanasali hivi. Mtume kakiri sema qad ahsanu, umefanya vizuri. Hii iqrar. Ingine, wakati mtu aslim kafa, watu walikuwa wanasali lakini tofauti. Wakati khilafa ya Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa miaka 2 na mwezi kadha chache na siku 13, miaka 2 na siku chache radhiallahu anhu. Lazima tuseme sisi ambao awali hapa nimesema sala tarawih sio fardhi kama Isha au Maghrib au Dhuhr au Asr au Alfajr, sio fardhi, lakini sunna mustahab. Imam Nawawi anasema kusalia msikitini au nyumbani, ulama anasahihisha kauli, anasema kusalia msikitini jamaa bora kama mtu hana udhuru kubwa. Sasa mimi nimekubaliana na Shafi'i na wengine ulama, na anasema Nawawi rahimahullah katika Sahih Muslim ni hii ambaye sunna ya Mtume na sunna ya khulafa. Sasa sanguni Waislamu, baada Abu Bakar alikuwa ameshughulikia na watu wamertadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwingine amekataa kutoa zaka, alikuwa anapambana na hao watu. Musailama al-Kadhab amedai yeye nabii, mwanamke anaitwa Sajah amedai yeye nabii. Alikuwa anapambana na muda wake ilikuwa fupi. Daula ya Kiislamu isimbaratike, yeye alinde, ilikuwa muhimu kuliko sala tarawih ambayo sio fardhi, ni sunna mustahaba. Wakati Umar radhiallahu anhu, utawala wa Umar ilikuwa zaidi ya miaka 10. Nusu katika hii mtawala wake kwa miaka 4 au 5 ilikuwa watu imekaa hivi vipi, kila mmoja wanasali kundi fulani peke yao peke yao. Baadaye Umar amekuja kwake baada ya kumshauri Ali radhiallahu anhu, bana Amir Mu'minin, kila mmoja anasali peke yake, kusanya watu katika imam moja. Ali amemshauri Umar. Baadaye Umar kamita Ubay bin Ka'ab na Tamim ad-Dari, sasa watu wote wanasali jamaa. Siku moja Umar kambita watu wanasali jamaa kwa imam moja, nyuma ya imam moja. Umar kafurahi, anasema ni'matul bid'a hadhihi, fi riwaya ni'mal bid'a hadhihi bidun ta, hii bid'a mzuri mno. Sasa wakati wanasharehesha hadithi hiyo, maneno kauli Umar hii, Imam an-Nawawi, Ibn Hajar na wengine, Imam Dhahabi, Hakim وغيره من علماء الأمة وخاصة علماء الشافعية، wanasema Umar alikuwa anakusudia ni'matul bid'a hadhihi ni'ma lugha, anakusudia neema yenyewe, manake yeye sio ameanza tarawehe, Mtume sallam kaanza, lakini kitu imepotea, yeye amehuisha. Hivi wanasema Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari na Nawawi na ghairihim, hata Shafi'i katika Umma anasema hivi bid'a lughawiyya, anasema Shafi'i kilugha. Mfano si hivi hii maiki ita Ifeni ni bid'a. Bid'a. Na kwa bid'a ni kila kitu mpya ambaye haijulikani kwenye simu, hii ni bid'a. Lakini bid'a yake hii haingii katika bid'a ya sheria, bid'a kilugha. Ilikuwa haipo mambo hii. Kama leo msikiti hakuna mic, si hatusali. Kama hakuna umeme katika, hakuna fan, tunasali. Sali hii ni wasila tu. Na mtu akasema bid'a anakusudia lugha, tukatai, lakini sio bid'a kisheria. Hii ina connection ya maendeleo ya kibinadamu. Sasa Ibn Hajar Asqalani anasema Umar kahuisha sunna hii ili mtume kitu ilikuwa anaogopa imekatika. Mtume alikuwa anaogopa asifaradhishe juu ya ummati wake, wahi imekatika, kufa mtume sasa wahi imekatika, sio hivi. Hii hawezi kufaradhisha, Umar kahuisha. Na Uthman kaendelea naye na Ali radiyallahu anhum wa ardahum, na ummuhum ijtamaat ala hadha al-amr. Sasa anasema bid'a, Mungu amsamehe na tusamehe sisi wote, hayuko sawa. Ni ulama, hakuna mtu amemtangulia mambo hii. Lakini neno kuita tarawih imetoka wapi? Tarawih imetokea wakati wa sahaba radhiallahu anhum, hasa kwa zama ya Uthman. Ilikuwa wanasali sala ndefu sana, mpaka anasema ahli sahaba, kunna nattakiu ala al-isi, ilikuwa tunaegemea miti au bakora. Ilikuwa ndefu sana, rakaa mbili salamu, rakaa mbili nne, ile ilikuwa ndefu sana. Mpaka baadhi riwayat imethibiti kwa Umar, kwa Uthman radhiallahu anhu, ilikuwa siku moja anakhatimisha Qur'ani, baadhi riwayat. Mpaka sahaba afike ategemee bakora, manake nini? Ni wao wako strong, sio kama sisi. Yani manake sala iko ndefu sana, wanaanza mapema kidogo. Ilikuwa baada ya rakaa nne wanapumzika, mwingine mpaka anaenda nyumbani kwake, anaingia anajisaidia, anarudi bado amekaa. Mwingine anafanya tawafu saba, bado watu wanapumzika. Sasa kila baraka nne, rakaa mbili mbili kwa salamu, ulikuwa wanapumzika. Hii inaitwa tarwiha. Tarawiha ni jamu, ni nyingi. Tarwiha manake sala ya kupumzika, manake hivi imetokea wakati ile tarwiha au tarawih, lakini sala iko vile vile. Wallahu a'la wa a'lam. Naam, naam, tangulisha.
Sasa hapa kuna mtazamaji anauliza swali na maswali mawili.
Naam, naam.
Swali la kwanza anasema nimefunga na nikadhani jua limezama, alafu kisha kumbe halijazama, yeye akawa amefungua. Baada ya dakika chache akaliona ndio hilo limemalizikia. Je, hii funga itakuwepo? Swali la pili anasema siku ya Eid ananuia kuchinja hakika ile Eidul Adha. Je, anaweza kuambatanisha ile kumchinjia mwanaye hakika na kichinjo kile kile cha udhuhia?
Alhamdulillah, kama Muislamu amefungua anaamini yeye ni jua shazama na yeye hajafanya uzembe. Yani uzembe nini? Adhana msikiti jirani yako hujasikia, meke muadhin ni amebeba amana hii na dhima hii, wakati yeye wakati sala inaingia afanyeje? Anaadhini. Sasa imam msikiti hajaadhini, wewe mwenyewe umefanya haraka, umepanda juu, umeangalia juu, amezaa, amekula, hii lazima siku ile ulipe, maana umefanya uzembe, hujasubiri, hujafuatilia. Mtu ambaye kazi yake ni special aadhini kwa ajili watu, adhan maana yake unamtangazia watu muda umeingia, sio hivi. Kama wewe fanya uzembe, umetumia akili yako tu, umefuturu, lazima siku ile ulipe. Lakini kama uko sehemu peke yako, hakuna misikiti Au watu misikiti, watu area yote wamefikiri jua imeshazama, wameadhiniwa, kakosea yani muadhin, ilikuwa katika hali ya hewa ya mvua, umekosea muadhin, tokea makosa ambayo sio wewe peke yako umefanya, ni muhusika kafanya, bado kula nyinyi mmeona jua bado hajazama, hapa somo yenu ni sahihi wala hulipi kabisa. Sijui imeeleweka vizuri. Kwa nini? Ndokea katika zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba siku moja hivi vile vile wamekula, wanafikiri jua amezama, baada ya kufuturu umeona jua bado hajazama, na Mtume hajaamrisha kulipa. Kwa nini? Wamekosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mungu tusamehe kitu ambacho sisi kama tumesahau au tumekosea. Na vile vile sahabi ilikuwa anakuja katika sala, anamuuliza mtu, bado rakaa ngapi? Bado tatu, mbili, moja, utawahi wahi. Kwa anaongea maskini ilikuwa juu. Mpaka imeshuka aya waqumu lillahi qanitin, wakati unaingia sala uweni katika kimya, aisakitin. Mtume kasikia huyu mtu, kwa nini amefanya hivi? Mtume hajamwambia rudisha sala, ilikuwa hajui. Na sahaba mwingine Abu Bakra safi kwa hapa, yeye kaingia Mtume sallallahu na sahaba wamerukuu, yeye yuko mbali, wewe mpiga hesabu mpaka ufike na safu, Mtume shafanya i'tidali, yeye karukuu nje za safu, baadaye katembea. Mtume kamuuliza, kwa nini ufanye hivi? Mtume, mimi nataka niwahi rukuu. Akosea, amerukuu nje wa safu. Mtume akamwambia, zadak Allahu hirsan fala ta'ud, Mungu akuzidishie hirs. Hirs maana yake nini? Ulikuwa unataka hirs, tahris ala alkhair, ulikuwa wewe lengo lako upate khair, maana rukuu rakaa ile asiku usikose, umerukuu nje, lakini usirudie. Usirudie maana yake nini? Siku nyingine njoo rukuu katika safu. Na mtu alikuwa almusi salatu, alikuwa anaharibu sala zake, maarufu hadithi, nasali hovyo. Mtume akamwambia rudi, hujasali sala zako sio sahihi, irja fasalli, wewe hujasali. Mtume kamfundisha baada mara tatu, lakini Mtume hajamwambia sala zote wewe lipa, hajamwambia, alikuwa yeye hajui. Sasa kifupi, kama mtu amekosea, sio maksudi na sio kwa ajili ya uzembe, amefuturu kisha baadaye imeonekana mwezi hajazama, siku ile halipi madama yeye amekosea. Naam. Ama aqiqa, utakuunganisha aqiqa na Eid al-Adha. Kwanza hii ibada tofauti, usiunganishe. Aqiqa inaitwa aqiqa na udhiya inaitwa udhiya. Lakini kama siku mtoto wako umezaliwa tarehe 2 ya au tarehe 3 ya Dhulhijja, 3 4 5 6 7, tarehe maana hesabu siku 7, tarehe 4 4 5 6 7 8 9, au tarehe 5 5 6 7 8 9 10, yani siku ya udhiya 10 inakuja na mtoto wako huyo au mjukuu wako ni siku ya 7. Maana hakika itakuwa wajibu baba amchinje mtoto wake baada ya kuzaliwa kufika siku ya 7. Kama mtoto amefariki kabla hajafika siku ya 7, hakika bado hayuko lazima, bado hajafika muda yake, siku 7 inaanza. Sasa kama utalipa hakika lipa, kama una udhiya udhiya lipa, isipokuwa ulama wamekhtalifiana, huna uwezo yote, una uwezo ya moja tu, yani mbuzi mbili huwezi, una mbuzi mbili wawili ya mtoto wa kiume au wa kike una moja tu, na udhiya huna uwezo. Sasa ulama wamekhtalifiana, unatanguliza nini? Wengi ulama wanasema, ulama wa asr, ni hakika utanguliza kuliko udhiya, lakini kama muda ya hakika siku 7 Sio siku ya Arafa na mtoto amezaliwa kabla ya hapa, utakiwa ulipe kabla wakati wake baada ya kuzaliwa siku ya saba, sio unavuta baka hapa. Kama iko hivi mtoto amezaliwa siku nyingine, lipa udhiya na ile inadaiwa utalipa siku na utapata uwezo. Allahu a'la a'lam. Itakuwa swali ya mwisho inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna maswali mawili. Swali la kwanza linahusiana na tarawih. Tunaona kwamba Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Mtume hakuzidisha rakaa 13 katika sala zake za usiku, lakini sasa hivi tarawih tunasali rakaa mpaka 20 mpaka 23. Je, mimi naruhusiwa kusali rakaa 8 nyuma ya imamu afu nikaondoka kipindi bado imamu anaendelea na rakaa, aidha nisali hizo rakaa zote 23 au 20? Swali la pili,
Subiri kwanza. Mama Aisha kasemaje? Mtume alikuwa azidishi rakaa ngapi?
Mtume hakuzidisha rakaa 11 au 13 usiku, lakini tarawih tunaona kwamba tunasali rakaa mpaka 23. Nikiwa nasali nyuma ya imamu, naruhusiwa kusali rakaa zangu 11?
Sawa. Shaelewa.
Alafu
Swali ya pili.
swali la pili ni kuhusu mtu aliyekula kwa kusahau ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawa amekumbuka kwamba amefunga, kwa hiyo ikamlazimu yeye aache kula. Sasa kipindi amekumbuka kwamba amefunga, chakula kipo kooni, hawezi kukitema, anaweza kukimeza, akimeze au akiteme.
Alhamdulillah. Mimi sasa dakika 5, lakini swali ameuliza hii sio swali mbili, kama tatu au nne hii. Kifupi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, Aisha radhiallahu anha amesema Mtume alikuwa hajawahi kuzidisha Ramadhani na nje Ramadhani sala ya usiku isipokuwa rakaa 11. Hii riwaya ipo kwa Sahih Muslim na wengine. Riwaya nyingine inasema 13 Aisha, na riwaya nyingine hadithi Abdullah bin Abbas anasema 13. Manake 11 itakuwa 8 tarawih, 3 witr. 13 manake tarawih ngapi? 10 tarawih na 3 witr. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko mtu katika Bukhari na Muslim amekuja badui, mtu anaishi porini kule, kamuuliza sallallahu alaihi wasallam, qiyamu layl, sala ya usiku na sali vipi? Mtume hajaweka idadi maalum. Qala salatu layli mathna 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 illa idha khashita an yudrika alfajr fa'awtir biwahida. Sala ya usiku rakaa mbili rakaa mbili rakaa mbili. Kama unaogopa alfajr na kukuta, funga kwa rakaa moja witr. Sasa Mtume hajamwekea idadi maalum, na kama sala ya usiku haitaki kuzidisha rakaa 11 au 13, Mtume alimwambia huyu bwana, huyu hajui. Na tena kwa Mtume anaishi kule porini, hajui. Na Mtume yeye mwalimu au sio mwalimu? Hajamwambia bwana rakaa mbili mbili usizidishe 11 au 13, hajasema. Mtume kama acha open, sala rakaa mbili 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 kadri ya uwezo wako. Kama unaogopa alfajiri na kudiriki, funga na witri moja. Mara nzuri hapa. Hii awala hadithi ambayo fi sahihain, hadha hadithi Abdullah bin Umar. Hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba zake Umar ameamrisha rakaa 23. Hii hadithi na mtu anaitwa fulani ibn Roman hajathibiti, lakini Umar kwa kweli ameamrisha sahaba wasali 11, lakini hadithi 23 rakaa ina Umar hajathibiti kwake, lakini ipo ulama wengine wanakubali. Lakini sala ya qiyamul layli inaendana na uwezo wa mtu. Wao wamesema Mtume sallam hajazidisha rakaa 11 au 13, lakini Aisha sema Mtume sallam siku moja kasali rakaa 8 tu pamoja na witri, yani 5 pamoja na witri, ipo katika Bukhari. Sasa hii yote sala tarawih sio fardhi, ni sunna mustahaba. Ni kauli mimi nakubaliana naye Sala tarawehe kila mmoja atasali kwa uwezo yeye nguvu yake. Tunasema mkaona katika wake zake moja amefunga kamba katika nyumbani kwake. Si kamba hii ya nini? Sasa mimi wakati nasali sala ya usiku nashika hii nachoka. Tukamwambia nini? Falyusalli ahadukum nashatahu, mmoja wenu asali sala ya inaendana na uchangamfu wake. Leo unasikia wewe vizuri hata dakika 40 kama una uwezo naye na utumanina. Siku nyingine umechoka dakika 20. Falyusalli ahadakum nashatahu, mmoja wenu asali kwa hasbi ya nguvu yake yeye, nguvu siku anasikia. Hii hadithi sahihi katika Abi Daud na ghairi. Sala tarawih ni hivi, na Uthman na wengine walikuwa wanasali zaidi ya 11. Sasa sala tarawih hakuna idadi maalum, na Aisha amesema Mtume alikuwa anafanya hivi. Lakini swali, sala ya Aisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa rakaa 11 13. Lakini Aisha mwenyewe anasema la tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize sala ya Mtume rakaa yake ilikuwa mzuri mno na mrefu mno. So mtu kama anasali mstari 23, sasa tukatai amewafiq sunna ya baadhi sahaba radhiallahu anhum 23. Na kama mtu amesali 11 hatukatazi, tunasema amefata sunna ya Mtume sallam kwa idadi ambayo Mtume ilikuwa hazidishi siku nyingi 13 au 11. Sasa mimi nakuuliza swali, 23 mtu kama anasali, sio wengine anasema kullahu hatu fasta fasta, kama ina kisomo ndefu 23 na 11, 23 itakuja kama ameanza saa 3 mfano, kutumalizia ndani ya muda gani? Kadiria kama unasoma juzu mfano, inafika masaa mawili kasoro au masaa mawili kamili takriban kama juzu. Lakini kama mtu anasalisha kwa raka 11 kwa juzu, inachukua muda gani? Nani ata amesimama kisimamo ya mrefu? Huyo 23. 23 sasa ametabik sunna ya wasahaba ambayo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiku mbili mbili, mmoja wenu asali jinsi ya nguvu yake yeye, ametabik. Na huyu ametabik sunna ya Mtume sallam kwa idadi, alikuwa mara nyingi azilishi 11. Wote wako sawa. Lakini wewe unasema nasali kama 11 kama Mtume amesali, lakini mbona kisomo mkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aisha anasema la tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize ni sala ya Mtume sallam kwa mzuri na mrefu mno. Mbona yetu sio mrefu mno? Muhimu kifupi, sala tarawih niko mlango wazi. Imam Malik anaona yeye akaa 30 ngapi, 36 sio 40. Shafi'i anaona 23. Manake kama nasema iko riwaya ambaye Umar ameamrisha 23. Riwaya hii wengi wa fuqaha wanakubali naye, lakini baadhi ya ulama kama Albani na wengine wanasema hii haithibiti kwa Umar. Almuhimu kifupi, sala tarawih mlango uko wazi, kila mmoja asali jinsi ya nguvu yao, lakini kwa sharti sala awe sala ya khushu' na tumanina na rukuu vizuri na sala nzuri, sio sala ambayo hata juzu moja sio sharti. Mwanzo sala hata nusu juzu au juzu moja na nusu, jinsi watu ambaye wanakubali, lakini usimchoshe watu. Kama watu wanakubali juzu mbili hamna shida. Sheikh Abdul Rashid kanaambia yeye, Sheikh Abdul Ali Sufi hafidhullah katika Qatar, wao wanaanza tahajjud mwanzo Ramadhani mpaka mwisho, yani wanasali tarawih raka moja, yani tarawih wanasali juzu moja, na usiku manane wanasali juzu tatu, na taa wanazima au wanapunguza sana. Haya, kuanzia Ramadhani mpaka mwisho juzu 4.
Aba watu juzu moja ambao wanasema shehe, mguu unaingia tumboni. Sasa kule utafanyaje raka juzu 4? Sio hatari? Ni hatari. Sasa sala tarawih iko open na watu hawasali sala khushu', sala inaonekana, sio sala ya unasoma haraka, pole pole watu wasikie maneno wa Allah wapate qiyam. Hii masala sala tarawih. Katika zama ya sahaba radhiallahu anhum ilikuwa watu, au zama ya Umar, watu wanasali tarawih mwanzo na wengine wanasali tahajjud mwisho. Ibn Umar akasema ni'matul bid'a hadhihi, watu wamesimama sivi na watu wamelala, watu wamelala bora kuliko wanasimama sivi. Anakusudia watu wanasali sivi, wengine wamelala au wamelala sivi, alafu lakini wataamka baadaye kusali bora kuliko watu wanasali sivi. Yani kila sala itakuwa ni tahajjud, mwisho ni bora zaidi. Lakini yeyote amesali sala tarawih kwa mwanzo, qiyamul layl, hamna shida. Hapa nimetoa hadithi mimi, Mtume amesalisha mwanzo siku moja, siku ya pili amesalisha katikati, siku nyingine amesalisha mwisho. Ithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama swali yako ilikuwa nini ya pili? Nikumbusha. Kasahau amekula. Kama mtu amesahau mchana Ramadhani amekula, somo yake sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema sahihi kabisa, yeyote amekula na amekunywa mchana Ramadhani hali yeye amesahau, aendelee na somo yake, hakika chakula hii kamletea Mungu, yani kwamba Mungu bila yeye kukusudia, somo yake ni sahihi. Lakini ulama wamekhtalafiana, je, huenda mtu anasahau mchana Ramadhani, mke wake anasahau, wanafanya tendo ndoa? Hiyo ulama wamekhtalafiana. Lakini mtu kama amekula na amekunywa mchana Ramadhani amesahau, somo yake ni sahihi, ataendelea na wala halipi kafara wala halipi siku ile. Hii hadithi iko wazi. Hata Ibn Hajar Asqalani anasema al-Imam Ibn al-Mundhiri naqala al-ijma' wa Ibn Qudama wa Ibn Abd al-Barr, wote mnukulu hao ni ijma' katika umma na hadithi iko sahihi kabisa. Lakini tendo ndoa, je, inaweza mtu kughafilika? Mwingine anasema hapana, hawezi kughafilika. Hii tendo yuko baina watu wawili, kama wewe umeghafilika, mke wako atakumbuka. Lakini kula wewe unaweza kusahau, hasa Ramadhani mwanzo mwanzo watu wanaamka asubuhi, umeshazoea kunywa maji asubuhi kabla hujaenda kazini, inawezekana. Lakini baada ya kusikia umekumbuka, taka usimame hapo. Baada ya kukumbuka umeendelea hapo, somo yako imekuwa batili. Lakini wewe unasema chakula kifika hapa, isifika hapo, utamrudisha vipi? Acha aende hii. Imetoka katika mamlaka yako, haiko katika mamlaka yako. Inma at'amahu Allah wa saqah. Kama mtu anasali, imamu anasali 23 na wewe rakaa 8 ameondoka, kitu umefanya sio haram, lakini umekosa thawabu kubwa sana kabisa. Kwa hadithi Mtume sallam kasema, yeyote anasali nyuma ya imamu mpaka imamu amalizie sala ile, Allah atamba thawabu kama amesimama usiku yote. Sasa amekosa thawabu, lakini sala rakaa 8 ameondoka, haina dhambi, lakini amekosa thawabu. Man qama ma'a man salla man qama al-imam hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla. Hiyo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio rakaa 8 alafu umekaa nje unakunywa kahawa, hii haipendezi. Labda ushoka rakaa 8 imeondoka, unawahi kulala au una kitu kingine muhimu dharura mtokee, sawa. Lakini unatoka kijiweni hapo unapiga story, alafu unamkhalif imam, sio sahihi. Mtume anasema inma ju'ila al-imam liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi, usimkhalif imam. Naam, imeshamjibu swali yake sio? اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرغا وتفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.